Huyu hapo Poshyqueen bwana, nataka tuzungumze naye kidogo kama unavyomuona.
Mpe tu, mpe. Cha kwanza kabisa tunaomba utuambie, ulisema kuna kitu ambacho kuna jambo lako ambalo uko nalo unahitaji kuambia watu.
I think nimeongelea vitu vingi tayari ndani ya, yeah.
Ungeongea kwa hapa pia.
So nimeshaongelea lakini sasa hizi. Yeah.
Poshy, hongera sana. I see leo umekuja kupromote issue ya Bukua Milioni. By the way, nakumbuka last time wakati Harmonize ana promote ya Bukua Milioni, tulimuuliza swali. Leo ilikuwa ni kitu kizuri sana, labda pengine tungemuona hapa Poshy so far, lakini hajaonekana, lakini pia leo tumekuona. Tuambie kwanza, wewe unasimama kama brand ambassador official ama kuna asilimia kama familia ambayo pia pengine unaipata?
Mimi ni managing director. I manage the kwa ni mfanyakazi I would say. Yeah.
Kwa hiyo sio balozi kama balozi.
Sio balozi kama balozi, yes.
Wewe ni manager moja kwa moja.
Yeah. Ni manager, yes.
Okay. Sawa, nice. Bukua Milioni unaichukuliaje sasa? Wewe labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kaiona Bukua Milioni.
Yeah. Bukua Milioni ni kitu ambacho we sat down na alikuwa anafikiria kitu ambacho anaweza kafanya ku give back to community. Anapenda kusaidia watu, but how can you help a lot of people? Huwezi ukagawa hela kila siku itakuwa kazi. So amekuja na hiyo pale ambayo mtu anatumia shilingi 1,000 tu and unaweza kujishindia vitu vingi sana. Hadi kesho tuna draw kubwa ya guta. Yeah, so watu wacheze ni shilingi 1,000 tu and yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza kaa anajiuliza Poshy ni manager kuanzia baada ya ugomvi kuisha au tangu mwanzo ulikuwa unafanya majukumu yako japo kulikuwa na misunderstanding kwenu?
I've been there from the start, kwanza hata haijatoka nje, kwanzia wazo linaanza. So yes, I've been the manager since then.
So hata kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kuna ugomvi kati yenu, wewe ulikuwa unasimama.
Yeah, yeah.
Okay. Poshyqueen, tunafahamu una duka la vitoi vya watoto.
Yeah.
I mean kule Sinza Vatican na nini, lakini umekuwa kimya sana kwenye promo na sasa hivi tunakuona busy kwenye Bukua Milioni.
Yeah.
Kuna mpango mkubwa pengine?
No, actually duka nilifunga sasa hivi kama unaangalia page yangu sana na promote spa na spa yangu ambayo pia iko Sinza. I think hicho ndio kitu ambacho niko nacho busy sana for now.
Okay.
Yeah.
Harmonize kuna kipindi fulani alikuwa busy sana kufanyiwa massage na nini, akawa anataka kuweka sawa mwili wake, pengine anaweza kawa ambassador wa spa.
Sasa too bad, spa yetu kwa sasa ina deal sana na wanawake. Yeah.
So Harmonize hahusiki kabisa.
But he supports me kwa
Okay.
Okay, sawa. Tuliona kwenye mitandao by the way, kuhusiana na mtafaruku wako kati yako na Harmonize. Yes, hem tuambie kitu gani kilitokea kabisa, na hii ni mara kwa mara mmekuwa mkigombana, lakini pia vitu vile kwenye mitandao, kitu gani kilitokea sana sana?
Ni mambo ya kawaida tu kwenye mahusiano, watu wote wanagombana. Sidhani kama kuna mtu na mahusiano yake amekaa mwaka mzima. Sisi tuna muda mrefu, almost mwaka, so ni mambo ya kawaida, watu wanagombana, ni kitu ambacho sioni kina ajabu yoyote. Yeah.
Mmesameheana, yameisha.
Of course tunapendana sana, so it's normal.
Umeona hapa?
Actually ana shoot now, ndo naenda kumpata.
Okay.
Tumesikia interview yako unasema una mpango wa kupata watoto wawili wengine na pengine na Harmonize.
Yeah.
Vipi mpango wa ndoa? Maana alisema anataka kukuoa.
I think inabidi nimharakishe, sielewi. Inawezekana labda mwezi ujao, mwezi unaofuata, yeah, lakini mpango upo.
Lakini kwenye hizi story, so la mwisho hapa, kwenye hizi story za kwamba nyinyi mligombana na Harmonize, Hamisa Mobetto alihusishwa.
It's very yeah.
Ni kweli chanzo ni Hamisa?
Akiwa na
Ilikuwa wakati mwingine mnakwaruzana.
Hapana, mbona jamani sijaisikia hiyo. Kuna sehemu umesikia hiyo kweli?
Tumesikia rumors na nini yeah.
Kwamba Hamisa amehusishwa? No, I don't.
Alikuwepo around na alikuwepo na Aziz Ki, alikuwepo sio nani. Ilikuwa ni wavuvi kitu kama hicho sio?
No, kama unaongelea hiyo siku tulikuwa wote pale. I think sisi after party ya ile siku ya Yanga Day tukaenda nini Tipsy. Yeah, kama unaongelea tuliwakuta pale, yes, tuliwakuta. Lakini hahusiki chochote kile.
Ndio pale ugomvi ulitokea pale.
Kuna ugomvi uliotokea pale.
Watu wengi wanahusisha okay, ili la mwisho Poshy. Watu wengi wanahusisha jamani, mbona kama Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize ndio Poshy na Harmonize wamegombana. Kuna uhusiano?
Sasa hivi
Mara ya kwanza si alikuwa afanya naye kazi lakini akarudi siku ya Yanga.
That's not wrong. Muda mrefu and kwa kwamba takuwaje kuwa tuna ugomvi wenyewe kusema serious been there ni family, so yeah.
Okay. Na ilikuwa na utofauti DJ7 kurudi kwako. I mean kurudi kwa Harmonize kufanya kazi na wewe huko.
Ndio maana nakwambia it's just labda kwamba mlimuona siku ile, lakini it's been there tayari, yes.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Swali la mwisho ningependa kufahamu sasa hivi uko na Harmonize, nyinyi ni wapenzi na nini?
Yeah.
Waga unahusika katika kumshauri kitu chochote?
Of course wapenzi wote wanashauriana, mbona kama hiyo ni very obvious question. Asante.
Nadhani mtazamaji unafahamu kabisa wawili hawa kulikuwepo na sitofahamu kwamba hawako pamoja kwenye mahusiano. Sasa Poshi amezungumza mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye na mwanamuziki Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa kwamba namna mambo yanavyozidi kuwa ni mengi katika mahusiano haya, na pia Poshyqueen amezungumza kwamba katika vitu ambavyo ananufaika pale kwa Harmonize ni upendo. Hakuna kitu kingine ambacho ananufaika nacho zaidi ya upendo. Amezungumza kwamba anaenjoy kweli kweli mahusiano akiwa na mwanamuziki Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa kwamba mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea kati ya Poshi na mwanamuziki Harmonize. Wawili hawa bwana wamependana ghafla, japo hawana muda mrefu sana, ndio kwanza wana muda mfupi kwenye mahusiano, lakini kumekuwa na maneno mengi kweli kweli kwamba Harmonize muda mwingi akiingia kwenye mahusiano na watoto wakali kama hawa hazai nao, na Kajala alikuwepo pale kwa Harmonize, lakini Kajala aliondoka pale bila mtoto. Sasa wengi wanatamani kumuona Harmonize na Poshyqueen angalau matokeo yanapatikana, au sio? Hakunaga mwanaume ambaye anaingia kwenye mahusiano na mtu alafu mwisho wa siku akatoka no count. Wanasema kila game ina matokeo. Kila game ina matokeo. Kwa hiyo Harmonize na Poshyqueen wengi wanatamani kuona angalau kitu kinajibu bwana, au sio? Japo Harmonize hajawahi kuweka wazi kwamba anatamani mtoto kwa Poshi, lakini Poshyqueen amezungumza kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili na mwanaume ambaye yeye mwenyewe anaona yes, lakini hajasema kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili na Harmonize. Ndio kitu ambacho watazamaji wamejiuliza kwamba kwa nini Poshyqueen amesema kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili japo hajazungumza kwamba
Huyu dada ni mzuri sana jamani.
unasemaje?
Huyu dada ni mzuri sana.
Mzuri sana.
Sana sana yani.
We
Anaendesha gari kubwa jamani, ni mzuri sana. Harmonize amepata mke mzuri sana.
amepata chumba kizuri sana.
Kizuri sana kwa kweli.
Umegundua tofauti gani kati ya Kajala na Poshyqueen?
Sijui tofauti, lakini mimi ninachojua wote ni wazuri.
We, okay, sawa.
Ndio.
Basi huyo ni mdau ambaye yuko hapa na yeye ametoa maoni yake kuhusu Poshyqueen na Harmonize katika mahusiano yao, au sio? Lakini katika kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba mambo yanazidi kunoga, yani mapenzi yanazidi kunoga kwa Poshyqueen pamoja na mrembo pamoja na mwanamuziki Harmonize.